Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Ilala mkoani Dar es Salaam wamelalamikia utaratibu wa utangazaji wa matokeo ya kura za maoni katika ngazi ya udiwani. Wakizungumza na TBC, wanachama hao wamesema taratibu hizo hazikuwa za wazi, jambo ambalo limefanya wapiga kura wakeshe katika vituo na wengine kushindwa kufanya uchaguzi kama ulivyopangwa. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Mchakato wa zoezi la kura ya maoni likiwa likiendelea nchi nzima, wilayani Ilala mkoa wa Dar es Salaam, zoezi hilo limekumbwa na hali isiyoeleweka kufuatia wapiga kura kushindwa kuelewa kinachoendelea kufuatia ukimya wa kutangaza matokeo ya kura hizo.
Tumeamka, tumekaa foleni, tunakwenda kuchagua tunawataka. Matokeo yake tumekuja watoto wakaja wakatuvuruga, uchaguzi umekufa.
Hoja kubwa tunachowania sisi wanachama 90% hawakupiga kura. Waliokuja kupiga kura ambaye wanachama waliopewa kadi 2015 mwezi wa 7, wakati kuna wanachama wana miaka 20, 30 mpaka 40, vikongwe kabisa, havikupiga kura.
Mambo haya kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya mkoa mpaka wilaya. Kwa hiyo katibu kata wa mkoa, katibu wa CCM wa wilaya analijua hili, katibu wa CCM wa mkoa analijua. Kwa hiyo kata ya Buguruni tukipoteza diwani, wa kulaumiwa ni kiongozi wa CCM wa wilaya na wa mkoa. Kwa sababu sisi tunalalamikia kuhusu masuala ya katibu kata wetu na jinsi anavyofanyia kata hii. Wanachama
Nao wagombea wa nafasi za udiwani katika kata ya Buguruni na Jangwani wakawa na neno kufuatia uchaguzi huo.
Tulikuwa tunasubiri zoezi la uhesabu wa zile tiki tujiridhishe. Lengo letu sio kugoma. Lengo letu tuhesabu zile tiki, tukishabaini kwamba kura zile 411 na waliopiga kura ni 411, tutakuwa tumeridhika, tusaini basi mwenzetu ametushinda.
Tunataka amani kwenye nchi yetu itawale, na Chama cha Mapinduzi ndiyo kimeleta amani ya Tanzania. Sasa mtu mmoja avunje amani ya Watanzania wote hao?
Kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buguruni, Abdu Kinongozi, amesema zoezi hilo limeendeshwa kwa kufuata sheria na taratibu za chama.
Yaani mengine yote tusasave wenyewe kabla nyinyi kuja. Lakini kwa ujumla wake mimi ni mtu wa kuheshimu katiba, kanuni na mwongozo wa Chama cha Mapinduzi. Vyote hivi na ndio maana vitu vyote viko hapa navyo. Tunapokwenda katika majadiliano ya kawaida, tunapokoseana tunarudi kwenye kanuni. Kanuni inasemaje? Tushughulikie masuala ya kanuni.
Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.